Ni shule ya msingi Vunja Nazi, shule ya msingi Vunja Nazi. Tumekuja kutembea Vunja Nazi, Vunja Nazi msingi. Haya, tunaenda darasani kucheza na watoto, tunaenda kucheza na watoto, kucheza na watoto, kucheza na watoto, kucheza. Hafla na Bi Arafa.
Hapana, wapo.
Mheshimiwa Bi Arafa huyu anakuja. Kwa hiyo mwalimu Madam Sherifa, uko poa? Asante sana. Haya, hawa ndio darasa watoto. Nitakumpokea Bi Arafa. Bi Arafa mwenye chama chake cha Mapinduzi. Nitakupokelewa Bi Arafa, anaenda anapokelewa Bi Arafa. Anashangaa mazingira jinsi yalivyokuwa mazuri, anashangaa kabisa, haelewi. Anasalimiana na mwalimu mkuu wa shule. Mashallah, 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 mashallah. Wanafunzi, wanafunzi hamuitiki, mbona nawaita?
Amkeni jamani, mwamkie mgeni.
Morning. How are you? I'm fine. Sit down.
Watoto hamjambo? Ndio wamekaa hivyo hivyo jamani, la shikamoo bibi au mama.
Hawa
Good morning, how are you? Mimi naweza kusema niko vizuri sana, niko happy kabisa. Eh? Asante, kaeni.
Huyu ni mheshimiwa diwani wa viti maalumu kata ya Kilindoni.
Mwambieni karibu. Asante watoto wazuri, nimeshakaribia. Leo nimetamani nije niwaone kwenye shule yenu nzuri kabisa. Na nyie nasikia watoto wazuri kabisa, kweli si kweli? Nimeambiwa watoto mnapenda kuamkia watu, mnapenda kusoma, kweli eh? Kwa hiyo nitegemee hapa la kwanza watakwenda la pili, eh? Wote mtafaulu vizuri mtihani mkifanya. Ah, safi sana. Kwanza niwaulize, nani anayesema anatamani kuwa kama nani? Ehe, kule mwisho. Jina lako nani? Jina lako nani? Unatamani kuwa nani? Ehe, hapo dada. Unatamani kuwa dokta. Jina lako nani? Nani? Smaila. Ehe, naona mkono kule mwisho. Wipi huko? Ehe, jina lako? Khadija. Wewe unatamani kuwa nani? Unatamani kuwa rais? Khadija rais wetu wa haki, anataka tamani kuwa rais. Ehe, dada kule.
Lazima usome. Umeelewa eh? Mkisoma kwa bidii, matamanio yenu na hivyo mnavyovitamani mnaweza mkawa. Lakini kama hamkusoma, hamkuwasikiliza walimu, hamwezi mkawa. Hawa watu wamesema wanatamani kuwa mwalimu, si ndio? Mwalimu kasoma, na ndio maana anawasomesha nyie, mnaelewa. Mmesikia? Sasa na nyinyi mnatakiwa msome. Mmeona darasa lenu lilivyokuwa zuri? Mmeona mmekaa kwenye viti eh? Hamsomi mkakaa chini. Sasa hivi mnasoma mkiwa kwenye madeski. Kwa hiyo mnatakiwa muwe wasafi, mnatakiwa msome kwa bidii, muwe wasikivu mnaposomeshwa, ili mkija siku ya pili mkiulizwa kwamba jana tulisoma nini, unamwelezea mwalimu, jana mwalimu nilisoma hapa hapa hapa. Ukifika nyumbani unamwambia mama au baba, mama leo nimesoma hapa, baba leo tumefundishwa hiki. Mnaelewa? So mcheze rede tu, mkifika huko mnacheza rede tu, mkimaliza itakuwa nyepesi. Wangapi wanasoma madrasa? Nani kafika juzu amma? Wewe uko juzu amma? Mashallah. Unasoma madrasa ya wapi? Msikitini. Eh? Na wewe pale pale. Msikiti gani? Ah, nyie mnasoma msikiti mdogo.